Sio sheria ya asili hata siku moja kuwekeza mahali pasipo na uwezo. Kwa hiyo ili uweze kuendelea toka nguvu hata nguvu kwenye maisha ya kwako, lazima uwe na tabia, lakini si tu tabia, uwe na maarifa na uwe na malengo ya makusudi na hatua za makusudi za kuwekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo. Usihangaike sana, yani hangaika sana na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Jitahidi sana kujiangalia. Mara nyingine nimefundisha hapa, jitafute ujipate. Yaani jitafute ujijue ya kwamba una uwezo kwenye jambo gani. Una uwezo kwenye linguistic, una uwezo katika kuzungumza, una uwezo katika influence, una uwezo katika biashara ipi, una uwezo na utashi katika jambo gani. Wekeza katika ule uwezo. Usijaribu kwenda kuangalia mwingine namna anavyofanya hata kama amefanikiwa. Never. Na walio wengi sasa ni tabia ile ya kukopi na kupesti. Unaangalia huyu kafanikiwa kwenye hili, unajua biashara fulani ndio inayolipa sasa hivi. Unaenda, nakwambia utarudi mikono mitupu na Mungu atakuangalia ukipigwa, kwa sababu si uwezo wako hata kidogo, si uwezo wako. Siwezi mimi kuja kuhangaika hapa niwe mhubiri, nimalize niimbe, nimalize nipige kinanda, nimalize nipige drum. Huo ni uenda wazimu hata siku moja. Lakini nina uwezo wangu binafsi wa kushika hii microphone. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Lakini nikianza kitu kingine siwezi kumatch, siwezi kwenda. Yaani siwezi kwenda na mwendo huu hata siku moja. I know myself. Najua. Na siwezi kuhangaika kwenda kutafuta madegree. Yaani usije ukafikiria Mchungaji Kimaro kesho anaenda kutafuta university nikasome niwe professor. No. Ninajua nina uwezo katika hii microphone. Enough is enough. Najipanga namna gani ya kwenda na hii microphone nifike mahali fulani. Only that.